Kuna msanii ambaye alipigwa ngumi kabisa siku ya vurugu.
Yes.
Kumbe Arrow Bwoy na Nadia Mukami waliachana tu kitambo.
Peke yake.
Nadia Mukami anasema ametry sana hii relationship iwork. Research inasema most marriages out here, they exist because of men.
That is true. Akisema "I've tried" inamaanisha she could be on the wrong, not Arrow Bwoy.
Yeah. Nani aliumba side chick? Stingo moto moto kama za taichi. Unajua alisema aje?
Eh.
Alisema matter of fact, Nadia Mukami alikuwa side chick wake.
Step in at the place that we step in. No Idea Podcast pan the thing. We no fear them all. Fear them all.
Kwanza kabisa bro, sijui nirushe umbea ingine ama tupigie mzee wetu Zuberi.
Naam. Weka umbea. Umbea after Zuberi tutakuwa na zingine. Wewe weka tu hiyo uko nayo.
Umbea siku zote manze. Mimi umbea yangu inakuja hapa Kenya bro. Hapa Kenya kuna msanii ambaye alipigwa ngumi kabisa siku ya vurugu.
Yes.
Arrow Bwoy.
Eh, huyu ni Arrow Bwoy peke yake.
Kumbe Arrow Bwoy na Nadia Mukami waliachana tu kitambo. Unasikia waliachana kama bado Nadia Mukami ako na ball bro. Hii ya pili, their second child. Waliachana kama ako na. Now sisi tumekuja kufind this thing later. In fact tulikuwa tunafikiria ni clout. Kumbe hii kitu ni serious bro. Sasa Nadia Mukami aliinvitiwa kwa Mwakideu AMTV.
Ulimuona?
Na sijui kwa nini hii AMTV ya kuhost tu AMTV na iko nini siku hizi news wanatuangushia bro, ni vitu za hatari hatari. Exclusive content peke yake.
Vitu mzito mzito. Vitu mzito mzito.
Zinagonga vichwa za habari. Nadia Mukami kwanza kabisa anasema ametry sana hii relationship iwork, lakini jo imekataa. For the first time nikasikia mwanamke amejituma sana relationship iwork, because according to research bro, research inasemaje?
Ehe.
Research inasema most marriages out here, they exist because of men.
That is true.
So hii ni mpya, hii ni mbichi, hii ni mpya. What do you think about that? Because nitakuuliza maswali zingine hapo mbele.
Alijaribu ili work after separation or before?
Before separation.
Before separation. There could have been something very, very bad that happened ambaye Arrow Bwoy haezi kuswallow tena. Because akisema "I've tried" inamaanisha probably she could be on the wrong, not Arrow Bwoy.
Yeah.
You get it?
Exactly.
Yeye ndiye alirong Arrow Bwoy.
Hatuwezi judge tu kama hatujasikiza two sides of the story.
Siwezi judge. Siwezi judge. Ndio maana nimesema probably. So, ili umenipiga ngumi. Kisha nipiga ngumi, tumepart ways. Alafu ni ngumu sana mimi ndio nirudi nikuombe apology.
Yeah.
Ni wewe unaona, nilipiga Dan ngumi, nilimkosea. Wacha nitafute, we sort these things out. I think kama Arrow Bwoy alikuwa anafanya vitu mbaya, sio possible Nadia a work hard relationship work. Because women call it and once and that's it.
Ama sometimes I view this thing different. Majority of people wenye come up kwanza kuongelelea separation ndio wanakuanga makosa.
Wana seek sympathy. Wana seek sympathy.
Unapatanga wana play victim.
Yes.
Sikudanganyi.
Eh.
Arrow Bwoy aliojiwa na Mwakideu, sasa sijui ni Mwashumbe ama nani, issue yao ya 4047 ni TV47 na Alex.
Inakuwaga Mwashumbe na nani pamoja na Alex.
Yes. Alisemaje? Arrow Bwoy anasema, unajua Arrow Bwoy na Dufla Diligon wako na ngoma fulani pale inaitwa X. Hata Nadia Mukami alipost akishangaa hizi ni vitu gani mtu anaweza imba jamani, bwana baba ya watoto anaimba akisifu X. Nani aliumba side chick? Stingo moto moto kama za taichi. Anasifu side chick. Vile akona stingo kali kali. Anauliza jamani, nani aliumba side chick? Unaona? Sasa
Odiero anasemaga aje? Style dedili dedili.
style deadly deadly. Sasa Mwakideu anamuuliza aje? Ama wewe uliachana na bibi yako kwa sababu ya side chick?
Ya ex.
Akaunleash naye exclusive pia. Unajua alisema aje?
Eh.
Alisema matter of fact, Nadia Mukami alikuwa side chick wake. Unapata hiyo? Unapata hiyo point? Sijui nani anasema hapo kweli.
Akasambaratisha nyumba kabisa.
Nadia Mukami Arrow Bwoy akarudi huku mtu yangu jo.
Arrow Bwoy akarudi huko.
Unapata?
Hii ni sako.
Sasa kama hujui pia Nadia Mukami amekuwa ana celebrate 10 years in music, eh? Yes, 10 years in music. Na kwa ile list kuna wasanii ambao ameandika pale. Na najua kuna Nadia Mukami amefanya vibao mingi pamoja na Arrow Bwoy kama Radio Love na zingine zingine na Kai, hizo wakiimba kuhusu mtoi wao fulani. Sasa Nadia Mukami anaulizwa uko au invite Arrow Bwoy muimbe? Anasema Arrow Bwoy anafaa jue, jue ni mama ya watoto wake, anafaa jue, he doesn't need to be invited. So what did Nadia do? Nadia alicall Arrow Bwoy. Unajua sasa mafans ndo wana demand, wameweka pressure.
Wameweka pressure.
Nadia alivutia Arrow Bwoy live on call akiwa video live. Mafans wasikie. Akadungia nani Arrow Bwoy? Unajua Arrow Bwoy alimuulizaje? Anamwambia si kwani hujui niko na show like Arrow Bwoy akamwambia hao wengine uliwaambia hivyo? Arrow Bwoy anasemaje? Mimi ni msanii kama wale wengine uli-invite. Kama ni biashara tutapiga biashara kama biashara. Wale wengine huku wapigia, ulipea management yao, bibi yako. Nadia ako na management. Management ndo walipigia hao watu simu kwa invite.
Wale majamaa.
Arrow Bwoy anasema pia yeye anataka kuadresiwa hivyo. The fact that they have afuate procedure.
Afuate procedure.
The fact that they had a thing and right now they are separated. It does not mean that because yeye ni mama ya watoto wangu, mimi si msanii wake, sasa niende ni perform free.
Hii ni business.
Hii ni business. Now, how do I know and I don't live with you? Najuaje uko na show?
Na nani amekuambia niko interested kufuata vitu zako?
Nawezaje ji-invite? Na show ni yako si yangu, and we are no longer together. Of course we are co-parenting. But so ni invite. Me, I'm not your husband. Ni invite like an artist. Unaonaje bro, ikifikia hapo manze inakuaje? Arrow Bwoy anafanya fiti ama atulie tu bro, aseme huyu ni mama jo, mama watoto wangu, acha nimpige support. Unafikiriaje bro?
Afuate the right procedure kuinvite msanii.
Ile ujinga za oh you used me.
We.
But bwana mademu anakuanga entitled.
Afuate procedure. Sijui. Si kitu nilishaulizaga.
Kuna bro, kuna
Step in at the place that we step in. No Idea Podcast pan the thing. We no fear them all. Fear them all.